Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni siku ya Jumatano Wisdom Day tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo zilizojiri katika ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa leo ni siku ya Jumatano, taarifa iliweza kutolewa na uongozi wa klabu ya Azam FC ambao maskani yake iko kule nje kidogo jijini ya Dar es Salaam, ni kule Chamazi, ambapo wameweza kutoa taarifa rasmi ya kuelekea ama ni usajili wao kuelekea dirisha kubwa msimu ujao, msimu mwaka 2024 na 25 wakiwa ni wanaelekea, lakini taarifa yao imeweza kutoka rasmi ambapo wameweza kumwongezea mkataba beki wao wa kulia wa klabu hiyo Nathan Chilambo, ambapo wameweza kumwongezea mkataba na ataendelea kusalia ndani ya klabu ya Azam FC hadi mwaka 2026 mara baada ya kuweza kusaini mkataba wa miaka miwili. Mkataba huo wa awali wa beki huyo ulikuwa ukiisha mwishoni mwa msimu huu, huku taarifa zikiwa zikieleza timu ya Singida Black Stars ambayo kwa sasa ni Ihefu ilikuwa ikihitaji saini ya huduma yake Nathan Chilambo, lakini Azam FC wameona kwamba anastahili bado kuendelea kubaki ndani ya klabu ya Azam FC na akaweza kumwongezea mkataba hadi mwaka 2026 ambao ni mkataba wa miaka miwili ambaye Nathan Chilambo ataendelea kusalia ndani ya klabu ya Azam FC. Tetesi ni nyingi kuelekea usajili wa dirisha kubwa timu zote mbili za ligi kuu soka Tanzania bara ambazo bado zipo, lakini vita bado ni mbichi, ni kati ya nafasi ya pili, ni kati haijulikana mpaka sasa hivi kwamba ni nafasi ya nani, je, ni ya Simba ama ni Azam FC? Timu zote mbili zikiweza kujitapa huku zikisema zitatumia vizuri mechi ambazo wameweza kubakiza, lakini nafasi ya kwanza kama inavyojulikana tayari bingwa ameshatangazwa ni Yanga Sports Club ambao ameweza msimu wa mwaka 2023 24 akiwa na alama 71 ambazo timu yoyote haitoweza kufikia idadi ya alama hizo. Hivyo rasmi uongozi wa klabu ya Azam FC umeweza kutoa taarifa ya kuweza kumwongezea mkataba beki wao kulia Nathan Chilambo na ataendelea kubaki ndani ya klabu ya Azam FC hadi mwaka 2026 ambapo ameweza kusaini mkataba wa miaka miwili. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa. Kama mara yako kuweza kujiunga na sisi, ni kuombe na nikusibonyeza neno la subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka Tanzania saa 24 hapa utaweza kuzipata hapa ndani ya Mashushi TV. Mimi official Moto Msanoaji, ni follow kule Instagram na pasiko moja la official Moto Msanoaji. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.